Niwapongeze college kwa kuweza kufanikisha project, lakini pia kumpongeza pia kwa kuweza kushiriki katika hii project na kuweza kuifanikisha kwamba UDOM ni moja ya participant, and hii inaonyesha inasaidia kwetu sisi na kutupa moyo kwamba at least staff wetu they can compete and they can bring kwa benefit yao katika area yao, lakini pia kwa chuo na tunavyoona kwamba pia kwa Tanzania kwa ujumla tunafaidika. Hii area ya artificial intelligence I think kwetu bado inakuwa right, lakini kwamba ilianza siku nyingi, kwa wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana, but we are never late. Angalau tumeanza kuliko ambao tungesubiri sasa hivi nalo tungekuta ni wazungu wako hapa wanatutrain, lakini at least we are happy leo kwamba tena ni alumni wa UDOM wanaofanya facilitation. Na area ambayo tuliopita kwenye lab tumeona katika health, I think this is going to be a big support especially katika rural areas kulingana na nani ambao hatuna madaktari wa kutosha. Kwa hiyo inatusaidia katika maybe kupunguza baadhi ya maradhi au kupunguza baadhi ya vifo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na focus area ya health agriculture ni key kwa uchumi wetu, na tunakubali kwamba the business environment with inabadilika, inabidi yani to change the way we operate as student, as staff, as academician, mambo yanabadilika sana. Kwa hiyo ni hamna chance ya kupoteza katika kuventure katika area, na I think tunaitia tuwe trained wengi zaidi.
Ni fursa nzuri, niseme ule ukweli, kwa sisi kama taasisi Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na wenzetu kutoka taasisi zingine na kama taifa la Tanzania kukubali kwamba tutahitaji kujifunza na kujitayarisha ili tuwe washiriki na washindani wenye nguvu ya kutosha na ujasiri wa kuishi katika ulimwengu huu. Mimi naomba nitumie kwamba ni akili bandia for the time being. Kwa kweli tukubali kwamba katika teknolojia ambazo zimeumiza vichwa ulimwengu miaka ya karibuni ni artificial intelligence. Lazima tukubali, na huo ni ukweli ambao tunatakiwa tuukubali, alafu tukiukubali tuseme, je, tunataka teknolojia itushinde au tuishinde? Tunataka teknolojia hii tuitumie au itutumie? Kwa kuwa imetokana na akili ya mwanadamu, tunatakiwa kuitumia teknolojia hii ili itupe sisi faida badala ya kutuweka mioyo juu juu. Kwa hiyo mimi nawapongeza PI na timu yako na wa collaborators wenu kutoka Nelson Mandela na sehemu nyingine kwa ajili ya kuandika mradi huu ambao umetoa fursa sasa kwa vijana wetu kujifunza na staff wetu kujifunza na wengine kutoka serikalini. Nafikiri ni jambo jema kwamba na sisi tukawa washiriki katika matumizi ya teknolojia hizi ambazo ndio zitakuwa zina dominate kwenye the fourth industrial revolution. Na tunalitaja kweli, lakini hakuna ambaye ameassess kwamba hivi saa hizi sisi tuko kwenye level gani within the fourth industrial revolution. Okay? Kwa hiyo unaona there are even other research areas sasa ambazo they are cropping up kutokana na hiki ambacho tunajifunza sasa. Sisi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tunafundisha cyber security. Nafurahi kusema vijana wetu wanafanya kazi vizuri sana. They are doing very well. They are excited and they are doing it. Wengi wakitoka hapa wanachukuliwa na taasisi zingine, wanaenda kufanya kazi nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtandao tunautumia vizuri, tunalinda vile ambavyo tunataka ufanye. Ninyi wenzetu ambao mmepata fursa ya kukaa hapa na kujifunza haya mambo mema, mjifunze mkiwa na mawazo ya kutumia uzalendo katika kutumia hizi teknolojia. Ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana. Project inaitwa Artificial Intelligence for Development, kwa ajili ya maendeleo, sio vinginevyo. Not for fun, not simply for learning. It is artificial intelligence for development. Now that we know it can make some disruptions, ni vizuri pia Tukawa conscious kwamba tunataka kutumia hii teknolojia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, pamoja na mambo yake yote ambayo inaweza kuwa nayo, maendeleo kwetu ndio kitu cha kwanza. Sisi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma kama viongozi tunatamani na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo kwenye eneo hili. Ninyi watafiti wetu mmetuchallenge, mmetupa changamoto, na changamoto hiyo sisi tunataka kuichukua kwamba kwa kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma kiko sehemu ambako ni makao makuu ya serikali, ni lazima tuwe ni mahali ambapo tutahakikisha kwamba Wanatanzania wanazijua hizi teknolojia kwa kupitia hapa. Niwatakie mafunzo mema. Niwatakie mafunzo mema, na nina imani kwamba tutapata wataalamu, tutaendelea kuwatumia, na kwa kuwepo kwenu hapa Tanzania itaendelea kung'ara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.